Mtanzania Jailos Joseph kutoka Dar es Salaam ameibuka kidedea kwa kushika nafasi ya kwanza katika mashindano ya kutengeneza kahawa aina ya cappuccino katika mashindano yaliyoandaliwa na African Fine Coffees katika mwendelezo wa mkutano wao na wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ulioanza tarehe 28 mwezi huu na kutarajiwa kumaliza tarehe 31 mwezi huu. Mashindano hayo yalifanyika katika hoteli ya Seacliff and Spa iliyopo Mangapwani, Zanzibar, iliyoshirikisha washiriki kutoka nchi tofauti ikiwemo Tanzania, Uganda na Ethiopia, ambapo ilikuwa ni jumla ya washiriki watano. KTV imezungumza na Mtanzania aliyeshika nafasi ya kwanza ili kujua siri ya ushindi wake huo na jinsi soko la kahawa linavyokuwa ndani ya Tanzania.
Siri kubwa ni practice. Kawaida katika hizi latte arts, kawaida inabidi mtu ufanye sana practice kwa sababu kuna jinsi ya kuya steam yale maziwa na the way unavyoenda kumwaga katika kile kikombe, kuna jinsi mkono unavyokuwa unauchezesha. Kwa kama huna mazoezi ya kutosha, kwa kweli hutoweza kuchora. Kwa kikubwa zaidi ni practice na confidence. Kasi ya uuzaji wa hizi coffee, maana tunasema espresso drinks kwa sababu zipo aina nyingi nyingi, unakuwa kwa kadri siku inavyozidi kwenda, kwa sababu kwa kipindi cha zamani watu wengi walikuwa hawajazoea kunywa hivi vinywaji vya cappuccino, latte, yaani vinywaji vyote ambavyo vinatengenezwa kutumia espresso, kwa sababu haikuwa culture ya sisi sana wa Afrika. Wengi walikuwa wanafikiri kwamba hii culture ya kunywa cappuccino, latte ni za wageni wengi wanaotoka nje, na kweli wateja wengi walikuwa ni wageni, lakini kwa saizi kasi inaongezeka na watu wanakunywa sana hizi cappuccino pamoja na latte, kwa ujumla espresso drinks.
Sambamba na hayo, KTV pia ilizungumza na mshindi wa pili Deus Alzo Kivambi ambaye pia ni Mtanzania kutoka mkoa wa Mbeya ili kujua namna alivyopokea ushindi wake huo pamoja na kujua uzoefu wake katika kufanya biashara ya kuandaa kahawa.
Naweza kusema vile juhudi zangu na vile ninavyojituma kufanya kazi, kwa sababu nafanya practice, nafanya vile nilivyofundishwa, nazingatia nilivyofundishwa. Kwa hiyo najitahidi kufanya vile, silali kama kulala. Unajua ukipata chance lazima uitumie vizuri. Kwa Tanzania kahawa tupo, lakini si asilimia kubwa sana, na inabidi kama inawezekana tuongeze watu wataalamu kutoka hapa hapa. Tuchukue wataalamu kutoka hapa hapa Tanzania, so that kahawa inaweza ikawa juu, tukawa na watu ambao wanatoka hapa hapa pia.
Mshiriki aliyeshika nafasi ya tatu ni Michael kutoka Uganda, na waliokosa nafasi ya kuwa washindi kwa awamu hii ni washiriki wawili kutoka Ethiopia. Ikumbuke kuwa haya ni mashindano ya kimataifa yanayofanywa na taasisi ya African Fine Coffees inayojishughulisha katika biashara ya kuuza kahawa, mashindano ambayo yanafanywa nchi mbalimbali wanazoandaa mikutano ya kutoa mafunzo na kujadili namna ya kuendesha biashara yao hiyo ya kahawa. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.